Naam, hujambo mtazamaji na karibu katika awamu ya pili ya taarifa ya habari. Msomaji wako ni mimi Asha Haji. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema serikali itaendelea kuongeza bajeti ya elimu ili taifa liwe na wasomi waliobobea katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu ya biashara. Waziri Mwijage ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa mahafali ya 51 ya Chuo cha Elimu ya Biashara CBE. Taarifa ya Ngarayai Kimosa inasomwa studio.
Ni mahafali ya 51 ya Chuo cha Elimu ya Biashara CBE campus ya Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi ni Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage. Akizungumza wakati wa mahafali haya, Waziri Mwijage anabainisha azma ya serikali ya kuendelea kuwekeza katika elimu kwa lengo la kuona taifa lenye maendeleo endelevu.
Serikali inatambua na kupongeza mafanikio mliyopata Chuo cha Elimu ya Biashara. Pamoja na mafanikio hayo ambayo yameelezwa na wenzangu waliotangulia, bado serikali inatambua tatizo kubwa la miundombinu kama nilivyoeleza. Kwa hiyo tutasimamia, mimi ndo waziri mwenye dhamana, lakini kama nilivyosema, Profesa Mkenda ndiyo anayepaswa kushughulikia swala hili na analielewa, na mmoja wa wajumbe wa bodi ni mkurugenzi katika wizara, na wajumbe wa bodi wote tunawasiliana. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba serikali inatenga bajeti ya kutosha, lakini tutahakikisha kwamba serikali katika kutoa udhamini na wanafunzi wanaosoma katika CBE zote na wenyewe wanapewa fungu, kwa sababu kwanza ni watoto wa Watanzania, lakini vile vile na wao elimu wanayopata inakwenda kunufaisha taifa letu.
Nao wahitimu chuoni hapa wanasema kuwa elimu walioipata itawawezesha kujiajiri na kuanzisha viwanda vyao vidogo vitakavyowasaidia kujikwamua kiuchumi.
Wana CBE hapa tunasomea biashara, kwa hiyo tuna elimu juu ya swala zima la ujasiriamali. Hivyo hata nisipoajiriwa naweza nikajiajiri mimi mwenyewe. Kama tunavyojua, hata kuna mheshimiwa hapa Mengi ametokea hapa CBE, amesomea hapa hapa biashara na sasa hivi ni mjasiriamali mkubwa. Kwa hiyo hata mimi nitafuata nyendo hizo hizo ili niweze kujiajiri, sitegemei sana kuajiriwa.
Inafundisha wanafunzi jinsi ya kujiajiri kutoka katika ngazi moja hadi ngazi nyingine bila kuangalia swala zima mbele la kujiajiri. Kwa hiyo wako vizuri sana kwenye kuhakikisha wanafunzi wanavyowafundisha wajue jinsi gani mbinu za kuweza kujiajiri hata kama hawana mtaji.
Wakati wa mahafali haya zaidi ya wahitimu 1800 wametunukiwa vyeti baada ya kuhitimu katika ngazi mbalimbali. Oscar Urasa, TBC.